Mimi nataka kuambia watu kuhusu hii serikali yetu. Hii serikali ya William Ruto, wakati tuliingia sisi watu wale ambao walikuwa wafuasi wa Raila, tuko ndani kwa hii serikali. Na nataka kuambia Kalonzo, ingia kwa serikali. Wewe ulikuwa mmoja wetu. Mambo ya Wamunyoro, yule ni mtu amefukuzwa, ni bibi ambaye ameshindwa na mboma. Sawa, unazunguka na mtu ajui mbele wala nyuma. Mimi nataka kuambia wale watu ambao tuna support hii serikali, ile mambo yote unaona kifo ya Homa Bay, hiyo Homa Bay before serikali inafaa, naomba Kanja, naomba DIG, sasa mambo yako, wale wengine wako kwa serikali, muangalie Homa Bay sana. Homa Bay walifanyia Ruto kitu ya maana sana, wakamkaribisha mpaka wakaua hii watu ya opposition, wakajua hawana kura. So wanataka kuharibia Wajaluo, wanataka kuharibu Wajaluo waone Ruto kama ni muuaji. Nataka kuambia watu Homa Bay, Ruto hana makosa yoyote, ni mwanaume, ni mzee ambaye amekomaa. Kama Raila alisema yes, hata wakifanya nini hawataweza. Na nataka kuambia Ruto, sisi tuko kwa serikali yako. Kitu ile nataka kuomba Kanja, kwa sababu wewe ni mzee ambaye unajua maneno. Hii maandamano ilikuwa leo, nilikuambia na niliambia Wakenya kuna pesa inapeanwa. Sasa kuna pesa imekusanywa itapeanwa, ndio kuwe na maandamano kubwa ya kuonyezana Kenya haina amani. Kitu ya kwanza wanataka kuharibia Gladys Wanga, ndio watu wake waone wanauawa watoroke kwa serikali, lakini hiyo ni kidogo sana. Kitu ya pili ni finance bill inawauma. Kitu ya tatu wanafikiri kutoa Ruto kwa ofisi ni mchezo. Wakati wanaguza Lagat wameshindwa kufikia Ruto, ndio unaona wanataka kupiga Lagat. Naye yule Mungu tunaombanga hawatuwezi. Lagat hana makosa yoyote, kwa sababu kama kuna uchunguzi inaendelea, kwa nini hawataki tushike yule aliua mtoto, tushike yule tunapewa kisiasa? Nataka kuambia timu ya kina Wamunyoro, sisi we are not a fool. Na hakuna watu wanaogopa. Sisi tuko kwa hii serikali kuichunga. Na nataka nimwambie rais, si ati kuna kitu Lagat amefanya. Ni vile alicomplain wakajua hapo ndio kwa kugonga, ndio waharibu mambo ya Gladys Wanga vile walikukaribisha. Wanataka kutukosaniza na watu wa Nyanza. Wanataka kutukosaniza na Wakenya waone sisi ni wauaji. Kitu ya kwanza mlisema Ruto hafanyi kazi, hata jenga manyumba amejenga. Mkasema sijui nini, dola ikaenda chini. Mkasema nini? Saa hii watu wa Central mnafaa hata wanyamaze, kwa sababu saa hii kahawa hata wametafutiwa askari wa kuchunga kahawa kwa sababu bei imepanda juu. Tutakuja kuwaelezea, lakini kitu naomba serikali mtoke kwa siasa ya opposition, mchunge wale wanapea vijana pesa ndio wakuja waharibu Kenya. Kutoka kesho kale kataandamana, wengi ni wezi, weka ndani. Na naomba rais, angalia askari yetu wafanye kazi.